Naam, barabara kabisa. Tunaanza taarifa zetu na tunafuliza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wanajeshi wa jeshi la wanamaji wameweza kulipua na kuharibu gruneti lililopatikana ndani ya nyumba moja katika eneo la Likoni. Gruneti hilo lenye asili ya Urusi aina M77 lilipatikana limefichwa ndani ya nyumba moja. Iliwabidi maafisa wa polisi kulitegua bomu hilo kutoka jeshi la wanamaji na kikosi maalum cha polisi kuweza kuitwa ili kuweza kulikagua kabla ya kulitegua. Hakuna yote aliyejeruhiwa na mshukiwa mmoja amekamatwa kwa kuhusishwa na guruneti hilo. Kupatikana kwa guruneti hilo kuliweza kuzua hali ya wasiwasi mwingi, hivyo basi kuwalazimu baadhi ya wakazi kusitisha shughuli zao na biashara zao kwa ujumla, wakihofia uwezekano wa kutokea kwa shambulizi au mlipuko. Kisa hiki kinajiri wakati ambapo maafisa wa polisi wanaendelea na msako mkali katika maeneo ya Likoni kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo watu wasiojulikana walivamiwa na wakazi wa mtaa wa Soweto kwa kupigwa risasi na watu wengine wanne wakifariki wakiwemo mtoto na watu kadhaa.
We received information at around 11:20 in the morning. This object was sighted here. We rushed to the scene, cordoned off the area, and called in the experts who examined the object and found it was a Russian-made grenade M77 leverage, which has already been detonated.
Kwingineko ni kwamba wakazi wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado wameandamana hii leo wakilalamikia kuchafuliwa kwa mazingira. Kumradhi, ni taarifa tofauti ambayo bado inatoka Kajiado. Bali katika taarifa nyingineyo ni kwamba wakazi wa eneo la Kitengela hii leo walioenea kioja cha bure baada ya mama mmoja kuanza kuzozana na jamaa mmoja hadharani kwa msingi kwamba jamaa huyo alikuwa ameshiriki naye mapenzi na akasusia kumlipa. Hata hivyo, mama huyo anadaiwa kwamba kupiga kamsa kwa kudai kwamba jamaa huyo alikuwa amemwibia. Naam, ni vituko hivyo vya kutoka mtaani Kitengela. Kando na hayo, tuelekee kwenye masala ya wafanyikazi. Muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU umetoa jumla ya matakwa 7 ambayo yanasema iwapo serikali kupitia Wizara ya Leba hawatatekeleza basi wataendelea na shinikizo lao la mgomo hapo tarehe 4 mwezi ujao. Miongoni mwa matakwa hayo ni kutimuliwa kwa waziri wa Kambi na kurejeshwa kazini kwa Francis Atwoli na Jacqueline Mugo kama wanachama wa bodi ya NSSF.
Ndoa kati ya muungano wa wafanyikazi nchini COTU na waziri wa leba Kazungu Kambi inazidi kusambaratika. Mkutano wa COTU mnamo Jumapili ukidhihirisha kuwa mengi yalimumunywa, na leo COTU iliweka peupe jumla ya matakwa 7 wanayotaka yashughulikiwe, la sivyo ifikapo Agosti 4 mapambano yataanza kwa kususia kazi.
Tunaanza kwenda nje kuambia wafanyakazi wajiandae kwa mapambano, na mapambano yaja na yako. Kama serikali inataka kuonja mkomo ambaye haijawahi kuona, basi waungojee tarehe 4.
Miongoni mwa matakwa hayo ni kutaka kuondolewa kwa mamlakani kwa waziri Kambi, huku wakishinikiza kurejeshwa mara moja kwa Francis Atwoli na Jacqueline Mugo kama wanachama wa bodi ya NSSF. Pia walitaka mageuzi katika halmashauri ya malipo ya wazeeni NSSF, ikiwemo kuondolewa kwa mwenyekiti wa bodi ya NSSF, wakuu wa leba kutoingilia masuala ya NSSF, pamoja na kuondolewa kwa Cornelius Ogutu kama mwanachama wa bodi ya NSSF na kupendekeza nafasi yake kuchukuliwa na Damaris Muhika. Cornelius Ogutu anadaiwa kuvuja kima cha shilingi milioni 114, lakini kulingana na wanachama wa bodi ya COTU, huenda Kazungu Kambi anatumika kufanikisha madai ya ufujaji wa fedha.
Kunyamaza kwenu inafanya sisi tufikirie sasa ya kwamba nyinyi wenyewe Kazungu Kambi mnatumia kama chombo ndio nyinyi mkule NSSF.
Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi kutoka Pwani wamejitokeza kumtetea Waziri Kambi na kusema kuwa ni wakati mwafaka kwa Francis Atwoli na Jacqueline Mugo kufunga virago.
Ache Wakenya wengine waweze kuchukua nafasi hiyo na kuendelea kuhudumia wafanyikazi wa taifa hili letu la Kenya.
Ameshindwa kuwakilisha wafanyikazi kwa NSSF.
Ana vikao zaidi ya 9 hajaonekana wala hajatoa apology ya kukosa vikao. Anawakilisha wafanyikazi hapo?
Wamewalaumu wawili hao kwa kile wanachodai kuwa hawajaweza kuwasilisha maslahi ya wafanyikazi nchini. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko, wabunge kutoka Pwani wamejitokeza na kumuunga mkono mbunge wa Kilifi Gedion Mung'aro kama kiranja walio wachache bungeni. Wabunge hao wakiungwa mkono na wenzao kutoka mrengo wa Jubilee wamedinda kumuondoa kiranja huyo kama njia mojawapo ya kuonyesha kumuunga mkono mmoja wao kutoka Pwani. Na kama mwanahabari Mohamed Mahmud anavyotuarifu ni kwamba baadhi ya wajumbe wa CORD walifika hata upeo wa kukutana na rais katika ikulu mapema hii leo ili kuweza kujadili maendeleo mbalimbali katika maeneo yao.
Ingawa mkutano wa hapo jana wa viongozi wote wa CORD ulitoa mapendekezo ya kumwondoa mbunge wa Kilifi Gedion Mung'aro kama kiranja wa walio wachache bungeni, hii leo mapendekezo hayo yamegonga ukuta. Hii ni kufuatia mkutano wa faragha wa wabunge wa Pwani waliopinga hatua hiyo.
Gedion Mung'aro should have been given a fair hearing and stating that we should be removing Mung'aro and replacing him is not justifiable at all.
Katika mkutano wa hapo jana, vinara wa CORD walijadili kumng'oa Mung'aro hasa kufuatia kujipendekeza kwake na Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee. Ingawa mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu alipendekezwa kuchukua nafasi yake, haijabainika hatima ya vinara wa CORD ambao wamekuwa mstari wa mbele kumng'atua Mung'aro.
Hatutabadilisha jina la Mheshimiwa Gedion Mung'aro kama kiranja wa walio wachache bungeni, na hii ni kwa sababu hatujapata sababu yoyote ya kuona kwamba amefeli katika kazi zake.
Vile vile wabunge wa CORD kutoka kaunti ya Kwale wamefika katika ikulu ya rais kwa mkutano wa kujadili maendeleo ya kaunti hiyo na kutaka kuungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Wawakilishi wa kaunti ya Kilifi vile vile wamejitokeza kuonyesha kumuunga mkono Gedion Mung'aro, wakisema kuwa kamwe hawatobabaishwa na suala la kumng'atua kama kiranja wao.
Lakini tunataka Mheshimiwa Raila ajue kuchaguliwa na zile namba alizozipata Coast ni kwa sababu ya Mheshimiwa Mung'aro. Heshima yetu ya watu wa Kilifi County, watu wa Pwani kumsikiza Mheshimiwa Mung'aro, ndio maana walipata kura za Pwani.
Kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa muungano wake utaendelea kupigia debe kura ya maoni na shughuli hiyo itagharimiwa na Wakenya.
The movement shall engage in a range of other civic constitutional actions aimed at helping Kenyans to collectively halt our current trajectory, which is a rapid slide into the abyss.
Katika mkutano wa faragha uliofanyika bungeni mchana wa leo, wabunge watatu kutoka Pwani vilevile walijiondoa kama njia moja ya kupinga uamuzi waliokubaliana iwapo atamuondoa Mung'aro au la. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba wakazi wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado wameandamana hii leo wakalalamikia kuchafuliwa kwa mazingira kutokana na moshi unaotoka katika kiwanda kimoja cha kutengeneza vigae. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Mkononi ni chupa za dawa za mwanawe Rose Nyambura.
Hivyo hiyo harufu yote inaelekea tu mtoto ndio huyu, nimetoka hospitali, madawa napewa kila wiki, kwa wiki napewa, naenda hospitali.
Ni moja tu ya wakazi takriban 500 wa eneo la Kitengela wakilalamikia uharibifu wa mazingira na athari za kiafya zinazosababishwa na vumbi na moshi kutoka kwa kampuni hii ya kutengenezea vigae ya Flamingo. Kutokana na malalamiko haya, wenyeji wa Kitengela waliandamana, miongoni mwao wakiwa ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Inkasiti, wakidai masomo yao kutatizwa na athari hizo za kiafya, wakipania kuwasilisha malalamiko yao kwa wenye kiwanda waliodinda kuzungumza nao wala na wanahabari.
Homa haiishi. Hata kuna wengine nawafurisha huku, ni kama uko na tonsils na sio tonsils.
Ng'ombe zinakohoa, kondoo zinakohoa, mpaka paka unashindwa, paka inagonjeka nini, na ni kitu unashindanga naye kwa nyumba.
Ilibidi polisi waingilie kati kuituliza hali na hakikisho likatolewa na viongozi wao.
Watu wa NEMA wamelala sana.
Hii hali haingefika pahali imefika kama wangejukumika kwa kazi yao.
Walikuwa wanatumia makaa, saa hizi wanatumia nini? Coal, eh? Lakini hatuna vingine ila tu kumweleza mwenye factory asimamishe production for now.
Viwanda vingi nchini vinaripotiwa kuachilia aina mbalimbali za moshi angani bila kuzingatia waishio karibu. Lofty Matambo, KTN Leo.
Kuwa mihadarati ya aina ya cocaine. Kwa sasa mshukiwa huyo anaendelea kutolewa dawa hizo tumboni mwake. Mwanahabari Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Ni baadhi ya tembe zilizopatikana katika mwili wa jamaa huyu ambaye ni raia wa Nigeria. Anadaiwa kuwa na tembe 57 katika mwili wake, tembe anazosema alizimeza siku mbili zilizopita. Aliletwa hapa saa 10 asubuhi baada ya maumivu kumzidia.
He hasn't told us how he did it, but we suspect that this could have been injected through the anal, because they are too big. You can't, it's not easy to swallow.
Hali yake iligunduliwa pale baada ya kuanza kuugua alipokuwa ndani ya ndege iliyokuwa ikitoka mji wa Lagos kuelekea Bangkok, na ikabainika kuwa alikuwa amelemewa dawa hizi za kulevya aina ya cocaine. Ilipofika saa 7 alikuwa ametoa tembe 30, lakini je, athari zake ni zipi?
Excessive of everything is dangerous. So it is life-threatening. In case those one bursts in his stomach, of course it will actually, it is toxicity. It will toxicity to the body and actually will cause him, it can cause even death.
Takriban milioni 50 ya mihadarati imeweza kupatikana, na sheria za Kenya zikisema kuwa yeyote anayepatikana mihadarati anaweza kufungwa jela kwa miaka 14. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika hospitali kuu ya taifa, Nairobi.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Bunge la Taifa limeahirisha kuanza kwa mafunzo ya makurutu wapya wa polisi hadi pale uchunguzi kuhusiana na shughuli nzima utakapofanywa. Haya yamejiri huku kukiwa na malalamishi kuhusu jinsi usajili wa makurutu 10,000 walivyofanywa. Kamati ya bunge kuhusu usalama imeamrishwa ifanye uchunguzi dhidi ya madai ya ufisadi na mapendeleo kwa misingi ya kikabila na hata kifamilia katika shughuli hiyo ambayo ilifanyika mapema wiki jana. Baadhi ya wabunge walitaka shughuli hiyo ifutiliwe mbali kabisa, lakini bunge likaamua kuahirisha siku ya makurutu hao kufika katika chuo cha mafunzo hadi uchunguzi utakapokamilika.
I ask you, Madam Speaker, that we are instructing the executive to postpone the reporting date.
It would still be discrimination even if there were people were HIV positive. It would still be discrimination if they weren't allowed to, they were not given the right to be members of the armed forces, or I mean the police force. I will make that order that you are saying, that we move that reporting date until the matters that you have been raised in this house have been concluded then, and that is through our committee.
Na kwingineko ni kwamba bingwa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola makala ambaye ni Ezekiel Kemboi anatarajiwa kuipeperusha bendera wakati wa sherehe za ufunguzi wa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola jijini Glasgow baadaye hii leo usiku. Zaidi ya washiriki 4,500 kumradhi, kutoka maeneo 77 Jumuiya ya Madola wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hii.
Jumla ya
Washiriki 196 kutoka nchini Kenya watakuwa kati ya wengine 4500 kutoka mataifa 77 ya eneo la Jumuiya ya Madola ambao watashiriki sherehe za ufunguzi rasmi wa makala ya mwaka huu ya michezo ya nchi za Jumuiya ya Madola. Hii ni mara ya kwanza kwa jiji la Glasgow kuwa mwenyeji wa mashindano yenye hadhi kama hii, na wengi wa wakaazi wanatarajiwa kuhusika kwa njia moja au nyingine. Mabango ya michezo hiyo yamewekwa katika maeneo yote ya jiji la Glasgow kama ishara tosha kwa mashindano yako tayari kung'oa nanga. Sherehe hizo zitafanyika katika uga wa Celtic ambako ni nyumbani kwa mabingwa wa ligi ya Scotland Celtic FC, huku zaidi ya wasanii 2000 wakitarajiwa kuhusika. Malkia wa Uingereza ambaye ni kiongozi wa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola atafungua rasmi michezo kwa kutoa hotuba. Mashindano yataanza rasmi siku ya Alhamisi na Kenya ni kati ya nchi zitakazosaka medali katika siku ya kwanza ya mashindano hayo. Swale Balala ataongoza timu ya triathlon kwenye fainali ya mchezo huo hapo kesho akiwa na matumaini ya kufanya vyema kwenye mashindano yake ya kwanza ya nchi za Jumuiya ya Madola. Washiriki wa lawn ball, badminton na judo pia watajibwaga uwanjani. Lin Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa muda wako. Mimi ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.